Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Wamefika mpaka kwenye nyumba ambayo Ronaldo yupo. Ronaldo akakutana naye mlangoni. Wakamwambia yule mama, tumekuja kuchukua mtoto. Na yule mama aliyekuwa anamlea naye hana uwezo, na sio ndugu, yani kwamba labda ni mama yake wa mama Ronaldo, ni mama yake mdogo na mama Ronaldo. Imagine mtoto amechoka, anaishi maisha magumu. Yule ndugu yangu akaenda naye Moshi, alipokaa naye Moshi kidogo, akaniambia bwana, huyu mtoto hebu acha nikae naye hata wiki mbili, anaonekana hayuko vizuri, yani anaonekana ameishi maisha mabaya sana. Akakaa naye wiki mbili, akaniletea hapa. Sasa tangu alivyomleta ndio mama yake hajawahi kukutana naye, na sio kwamba nimemzuia. Mimi nimefika mahali nampigia simu mama yake, uko wapi? Oh, mimi niko zangu labda Mbezi, uko Mbezi? Sema nikuletee wapi mwanao? Ah, nitakwambia. Kimya. Uko wapi? Ah, tukutane basi Mlimani City. Unabeba mtoto unaenda naye, hajatokea. Sasa mimi nimeendelea kumlea huyo mtoto wangu na nyumbani nina mke mwingine, na kama unavyojua kuishi na mtoto ambaye hukumzaa ni kipaji, yaani uwe tu na hiyo neema ya Mungu. Na mimi Ronaldo ni mtoto wangu wa agano ambaye nilimuota tangu sijaanza kukutana na wanawake. Kwa hiyo napenda aishi maisha fulani ya amani. Sasa kuna maswali anayoniuliza. Kuna maswali anayoniuliza, baba, mama yuko wapi? Au yule ninayeongeaga naye kwenye simu sio mamangu, mamangu alikufa. Swali hili ndio lilipelekea mimi kuandika ule waraka. Kwa sababu mama yake ni mimi namtafutaga kwamba wewe kutana na mtoto. Oh, mimi sijui niko Tanga. Wewe kutana na mtoto. Yaani yeye ndo anapiga chenga. Kuna muda anafikiria au amechoka sana kimaisha, anaona aibu au ikoje, lakini si mtu ambaye niligombana naye, si mtu ambaye naweza kumsema kwa ubaya, niliishi naye vizuri sana. Na utaona hata baada ya ile posti alinipigia simu akalalamika, kwa hiyo umeona unidhalilishe. Nikasema nimekuandikia maneno mema tu, nikiandika ninayo yaelewa kuhusu wewe na mtoto, hii ni nini? Kwa sababu kuna wakati nampigia simu naweza kuongea naye hata saa moja, namsema tu, namwambia wewe au ni mchawi au huyu mtoto ulimuiba hospitali sio wako. Yaani kwa sababu mimi ninavyojua mwanamke hawezi, yani hawezi kuwa mbali na mtoto, ni wanaume imezoeleka.
Kuwa mbali na mtoto. Ndio tunakuaga
Lakini na mimi kitu Mungu alichonipa ni kwamba hawa watoto wote wawili nilionao, huyu ambaye nilimpata mwanzo na huyu, nimekuwa ni msimamizi wao mzuri sana, kwa sababu mimi napenda watoto wangu kuliko kitu chochote. Mimi hata kabla sijakuwa na huyu mke, mahusiano yangu mengi yalikuwa yanakufa kwa sababu ya watoto wangu. Mimi ukiishi na mimi nyumbani, ukisononesha watoto wangu, mimi na wewe tunakuwa tumemalizana. Yaani, na hizi ni sehemu ya dosari ambazo niko nazo nilizokueleza. Siwezi kumvumilia mwanamke ambaye anasononesha watoto wangu. Siwezi kumvumilia. Kwa mimi ukiniona siko kwenye ndoa, ujue ni mambo hayo tu mawili. Heshima ya ndoa nyumbani kwangu si haipo vizuri, yani kuna wanaume wawili badala ya mwanaume na mwanamke. Hiyo tena naweza nikakuvumilia. Lakini ukisononesha watoto wangu, mwanamke yoyote, nimekuoa kanisani na nimesema kwa shida na la, nimekuacha. Yaani niko hivyo. Kwa sababu mimi nimewahi kuishi na mama wa kambo. Ni kuna maisha niliyapitia ambayo hayakuwa mazuri. Yaani nilitoka kwa babu nikaenda kwa baba. Baba akawa na mke mwingine. Wakati mwingine hata kitu ambacho hujaiba wanasema ameiba huyo. Hata aliyeiba anajulikana, unaonekana we ni mwizi. Kwa hiyo yale maisha sijawahi kutamani watoto wangu wapitie. Na hapa nimejifunza kitu kingine kikubwa sana. Katika kosa kubwa kwenye maisha ambalo linaweza kuharibu future ya mwanaume na ya familia yake ni kuzaa na wanawake wengi wengi. Hili jambo mimi limenigharimu sana.
Kwa sababu kuna wakati hata mimi huwa natamani watoto wangu wakae na mama zao nikiwa nawaona hivi. Yaani wako nyumbani wanaongea, huyu ni mama yake, huyu ni nani. Lakini siwezi tena kwa sababu hao mama zao wana maisha yao. Kwa hiyo hili liwe funzo kwa vijana wengi. Ni vizuri wakati wa kuzaa. Nimemsikia P-Funk juzi alisema neno kubwa sana kupitia Clouds. Akasema kosa kubwa nililolifanya ni kuzaa na Kajala ambaye hakustahili kuwa mama wa mtoto wangu. Na makosa hayo mimi pia nime experience. Ni vizuri uwe na mwanamke mmoja ambaye utazaa naye watoto. Hii ya kuzaa sehemu nyingi nyingi ina shida sana. Na mimi najiona sina mwelekeo mzuri kwenye hilo eneo. Ndio maana wakati mwingine hata kwenye uchungaji nakwambia nayo makando kando. Yaani najiona kama sasa hivi nimekwambia natarajia kuwa na mtoto mwingine na mke wangu. Sasa Mungu alinde.
Huyu mke mwingine umefunga naye ndoa?
Nimefunga naye ndoa mwezi wa 8 2018.
Nani alifungisha ndoa?
Pastor Amri
Okay.
Akuzamu International.
Akuzamu International, ndio.
Yeah. Tunatarajia kupata mtoto. Sasa Mungu ajalie tuendelee kuwa pamoja. Na mimi na dream ya kuwa na watoto 6. Sasa ikishindikana kuwa pamoja, kwa sababu unajua kuwa pamoja ni
Hujioni kama ni mtu ambaye mtata ndani yako kidogo?
hapana. Mimi sio mtata, ila mimi ni mtu wa principle. Yaani ni mtu wa principle. Na unajua nikwambie kitu ndugu yangu, kwenye ndoa jinsi kulivyo, ndoa nyingi zinaharibika sio kwa sababu ya wanaume watata, ni kwa sababu wanawake wa Biblia wameadimika duniani. Mwanamke kama Hana alikuwa anaishi na Penina. Penina ni mke ambaye tena wanakaa eneo moja. Na Biblia inasema Penina alikuwa akimchokoza sana Hana, nyakati ambazo Hana anaenda mbele za Bwana. Yaani ule muda Hana anaenda, Mungu wangu, na mimi ni mwanamke nione. Penina anaweka taarabu dirishani. Hawa hawakutani hata na hizo changamoto. Yaani ni mtu anakaa tu na mume wake, lakini hawajajishusha. Efeso anasema, ukisoma Efeso 5 anasema mstari ule wa 3 pale anasema wanawake watiini waume zenu kwa kila jambo. Ngoja nikusomee kifungu hapa, mtu wa Mungu. Pengine kitatuweka mahali ambapo ni nini. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Efeso 5 mstari wa 22, Biblia inasema enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Yaani cha kwanza mwanamke anachotakiwa kuwa nacho kwenye maisha yake na mwanaume ni utii. Yaani kutii, na Biblia inasema kutii ni bora kuliko sadaka na dhabihu.
Kama mwanaume ni jeuri, mkorofi, anatii nini hapo?
Unatakiwa kutii. Ngoja nikupe sasa kifungu kinachofuata. Anasema mwanaume ni mkorofi, ni mlevi, ni mwanamke mjinga tu anaweza kumwacha mume wake kwa sababu anavuta bangi, kwa sababu anavuta sigara, kwa sababu anakunywa pombe. Ni mwanamke mjinga tu, kwa sababu maandiko yanasema mume aweza kutakasika kwa njia ya mke. Na watu wengine watakavyoona ule mwenendo ndio wanaweza kumjua Kristo. Wanawake hawajakuwa kielelezo. Sasa anasema muwatii, lakini mstari wa 23 anasema inasema mume ni kichwa mume ni kichwa cha mkewe. Yaani mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Yaani mume kwenye ndoa hafananishwi na mchungaji.
Lakini Jimmy, hapo hapo ina maana Jimmy, mume akiwa jeuri anarudi saa 8 za usiku, mume haonekani nyumbani miezi miwili, bado mwanamke aendelee kuvumilia?
Yes. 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 Ndio maandiko yanasema ili mwenendo wenu uwavute. Yaani mume hawezi, unajua mume hawezi kuvutiwa na visasi vya mkewe.
Unamjua huyo, unajua hili huyo mke wa namna hiyo anamhitaji Mungu, sio rahisi.
Mume wa namna hiyo.
Mke wa namna hiyo
Yes. Na ndio maana nimesema wanawake wa Biblia wameadimika. Mwanamke wa Biblia ana uwezo wa kuvumilia pamoja na hayo.
kaka, kuna magumu ambayo wanaweza kuvumilia, lakini kuna mengine ni magumu kaka.
Mimi kuna mchungaji nimemuona alikuwa muhuni, mke wake alikuwa ameokoka na aliokoka kwa sababu ya mkewe. Yeye alikuwa anabeba wanawake anawaleta ndani nyumbani. Akiwaleta nyumbani, yule mke anaenda kulala chumba cha watoto ama sebleni. Yeye anaenda kulala kule chumbani, na asubuhi yule mama anagonga mlango kuwaamsha wakaoge na wanywe na chai. Leo ni watumishi wa Mungu, wako Iringa. Ni watumishi wa Mungu. Nini? Huyu mume alivutwa na huu mwenendo.
Yaani hawa wanawake vyangudoa ambao walivamia kanisani wakapata hawa wanaume alafu wakawatoa nje. Imefika mahali anapokwenda kwa mama kama huyu, yeye mwenyewe kesho arudi tena, roho inamsuta kwamba na chai nilipewa na maji nikawekewa, huyu ni mwanamke wa namna gani? Sasa wanawake wa Biblia leo wamekwisha. Ndio maana Mtume Paulo anasema mwatii kwa kila jambo. Labda utasema Mtume Paulo hakuwa mkongwe kwenye ndoa. Unajua iko hivi, mimi naweza kukufundisha mambo ya ndoa wakati ndoa yangu ina migogoro mikubwa. Hata mimi naongea na wewe sasa, ndoa yangu haiko shwari, inatetereka, inayumba. Lakini naweza kukufundisha wewe, haina maana kwa sababu mimi naishi vizuri na mke wangu. Paulo hakuwa anaishi na mke, lakini alifundisha mambo ya ndoa. Petro alikuwa anaishi na mke na yeye alipewa neema hiyo. Mungu watu wengine aliwapa, hakuwapa uwezo wa kuishi na wanawake. Unajua kuishi na mke ni neema. Sasa kuna watu waliandikiwa kuwa matoashi. Na ukisoma Biblia matoashi wako aina tatu. Kuna toashi ambaye amezaliwa hana uwezo. Kuna toashi ambaye amezaliwa na uwezo akahasiwa, lakini kuna toashi watatu ambaye Biblia inamtaja. Huyu ni mtu ambaye yeye ameamua, yuko mzima, ana nguvu zake kama wewe na mimi, lakini yeye ameamua kwa ajili ya jina la Mungu. Sasa si kila mtu alizaliwa ili awe na mke, sio kila mtu. Na kuoa sio, kuto kuoa sio dhambi, kukaa mwenyewe sio dhambi, hata kumwacha mwanamke sio dhambi.
Hapo hapana. Biblia haijasema kuachana.
Mungu amesema anachukia kuachana.
Yes.
Lakini wanafunzi walipofundishwa na Yesu kwenye kitabu cha Mathayo habari ya ndoa, wakasema kama mambo ya mtu mke na mtu haifai kuoa. Lakini Yesu anawaambiaje? Mtu asimwache mkewe isipokuwa kwa uasherati. Mtume Paulo anasema
Tuachie hapo. Tusiende huko kwanza Jimmy. Sitaki tuende huko, naomba tuishie hapo. Naomba nikurudishe kuna kitu kingine hapa. Wewe unaonekana ni mtu ambaye ukilipata jambo hutaki usubiri liwe na kiporo. Yaani mfano Jimmy tumesikia leo amesingiziwa mwizi. Yaani Jimmy utachukua simu yako utaandika waraka. Utatafuta media ueleze. Kwa nini unadhani uko hivyo?
Yeah, niko hivyo kwa sababu mi niko very transparent. Alafu mi sikuzaliwa kuwa mnyonge. Yaani mi nilizaliwa kutawala. Yaani ndio maana kwenye kila mkusanyiko wa wasanii ukiwaona watu unaojumuika nao lazima mi niwe kiongozi wao. Na sio kwamba nawaambiaga niwe kiongozi wenu. Wao ndio wanaona huyu anaweza kutuongoza. Lakini sina hofu kwa sababu Biblia inasema hofu ni dhambi na mashaka ni kifo. Kwa hiyo mimi napenda zaidi ukweli, na utaona ndio maana mimi nimechelewa sana kuwa na hela nyingi. Japo sijakosa kabisa. Yaani nimechelewa kuwa na hela nyingi. Ningekuwa na maisha ya kujipendekeza pendekeza ningekuwa mbali sana. Na hii imenisababisha kupoteza marafiki zangu wengi sana. Kwa sababu mimi wakati wa kusema ukweli ni huu, sipindishi hilo eneo. Uwe na cheo serikalini, uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais, ukifika wakati wa kueleza kwamba hili sio sawasawa, ninaeleza sio sawasawa.
Hapo hapo unaposema mtu ukiwa na cheo hili ni sawasawa, hapo hapo unasema. Turudi nyuma kidogo. Kajala ni msanii mwenzako na tumeona ambacho kimetokea.
Yeah. Yeah.
Sipende kukizungumza kilichotokea, lakini umekiona. Unadhani kosa alilolifanya Kajala inavyosemekana, hatuna sijui mpaka tutaposikia mahakama itaposema cha kwake, kwa sababu sisi sio mahakama. Unadhani inamfundisha nini kijana ambaye anatamani kuingia kwenye sanaa? Anajifunza nini kwa dada yetu?
Cha kwanza Kajala hajafanya hivi kwa sababu yeye ni msanii. Amekuwa na sinema hizi, amekuwa na hizi sinema nyingi.
No, picha inayoonekana na kazi anayoifanya ndio maana tunasema yeye ni msanii. Kaka, mimi nilikuwepo huko.
Na hii sanaa unajua Kajala anaifanya juu juu sana. Yaani sio kwamba ni mtu ambaye yuko deep kwenye hii sanaa kama ambavyo watu wengine wapo.
Wanadhani.
Yani haiko hivyo. Ni yeye ana hayo madhaifu yake. Na wakati mwingi nimekuwa nikisema Sheikh Kibaka Uislamu unaendelea kufaa, yeye ndio hafai. Mchungaji akiiba mwizi ni yeye, wala sio kanisa, wala Yesu Kristo hajahusika pale. Kwa hiyo alichokifanya Kajala
Ukiwa kama baba ambaye wenye watoto unajisikiaje?
inaogopesha sana, kwa sababu kuna maisha ambayo yeye alitamani yule binti aishi ya aina yake yeye. Yeye nafikiri anatamani kuona yule mtoto anakuwa star sana.
Lakini akasahau kwamba ustaa bila kitu cha kufanya ni utaishia kwenye lawama kama hizi, kwa sababu yule mtoto sio mwigizaji, sio mwanamuziki, sio nini. We unataka tu awe maarufu, unamuexpose sana ile vaa yake. Angalia hata vaa ya yule mtoto hata vaa ya yule mtoto hata sisi ni watu wa Mungu, lakini ukipita unaweza ukashtuka kwamba hii sasa ni vaa ya namna gani, na moyo unaweza ukasensi. Macho hayaokokagi ndugu yangu, yanaweza kuona ukashtuka.
Okay.
Sasa angalia anavyomvalisha yule mtoto kwa umri wa yule mtoto, mama anavovaa ndio yeye. Kuna video nyingine unaziona mtandaoni, wamekaa hivi wanakatika mama na mtoto. Sio vizuri sana kuingilia mambo ya watu, lakini nafikiri huyu dada yeye amejikosea, lakini zaidi sana wamemkosea sana P-Funk, kwa sababu kama kuna kitu kibaya ama wakati mbaya ambao P-Funk ameupitia kwenye maisha yake ni wakati wa kuwa na mtoto anaitwa Paula. Lakini pia kuna jambo limenihuzunisha sana.
Hudhani kwamba ni utandawazi unasababisha haya, ujana ule alikopo nao? Hudhani ni hiyo?
Unajua ni
Malezi nayo yanachangia. Hakuna mtu wa kuwa discipline.
malezi ndio kitu kikubwa sana, lakini Kajala na familia yake, tuseme Paula aishi na P-Funk, lakini ana wazazi wake, ana ndugu zake, ana wakubwa wake. Katika kitu ambacho hawa wasanii wengi hawakijui ni kwamba kuwa maarufu wao sio wa kwanza, kuwa na mtoto wao sio wa kwanza, wala kuingia leba kuzaa mtoto mzuri kama Paula. Kajala sio mtu wa kwanza. Wako watu wana mitoto ni mizuri, ina shepu hiyo mitoto na miaka 13, yani ukiiona unasema hili toto sio la Kitanzania wala Kiafrika, lakini watoto wao wako nao nyumbani, wanawafundisha maadili. Kuwa na umaarufu kidogo kama alionao yeye, yeye sio mtu wa kwanza. Nchi hii ilikuwa ina wasanii wa kike maarufu kama wakina Waridi, wewe unawakumbuka. Hiyo level bado hajaifikia Kajala. Level ya Waridi ni anga jingine kwenye nchi hii. Hii kulikuwa kuna mtu anaitwa Kisa Sinta.
Sinta
Ni level za mbali. Leo wako wapi? Leo wako wapi? Hawa wasanii hawaelewi kwamba Biblia inasema kwa kila jambo na majira yake.
na majira yake.
Kuna wakati na majira. Yaani upo wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa, wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuwa maarufu na wakati wa kufulia. Kwa sababu leo ukizungumzia watu waliokuwa maarufu, Bishanga Bashaija yuko wapi? Sasa wao wanapofika kwenye hizi nyakati huwa hawawezi kuzitumia vizuri kufanya vitu vya maana. Ndio maana baadhi ya wasanii unaona wakichoka, yani hata unaulizaga alienda wapi au alifariki, kumbe yupo kwao Tandale amejifungia. Kwa sababu walipokuwa kwenye wakati, unajua wakati ni kitu ambacho hakidumu, lakini ujana ni kipindi cha mpito ambacho sio kirefu sana, kinapita na kila mtu anakipitia hiki kipindi. Kikipita hiki, kwa mfano kama leo Kajala, Paula ana miaka 19 sasa, sio? Kajala anasema amemzaa Paula akiwa na miaka 19. Maana yake Kajala anaenda 40. 19 aliyomzaa Paula wakati yeye ana hiyo, na 19 aliyoishi na Paula anaenda 40. Maana yake anakoelekea ni kwa kina Bimwenda tena. Sasa wakati huu ndio wakati wa kuhakikisha unatengeneza maisha yako. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu kibaya, lakini kingine kibaya ambacho nimekiona ni kwa wanamuziki wa Bongo Flava. Hawa watu sijui ni bangi, sijui gongo, mimi hata sielewi. Unajua unapomzungumzia P-Funk, P-Funk ndio nembo ya mziki wa kizazi kipya Tanzania. Wako wakina Master J na wakina nani, lakini P-Funk ndio mtu wa kwanza pale juu yao. Angeamua kufunga ile milango. Tena wakati ule watu walikuwa na rekodi hata hela hawana. Watu ambao wamewa-inspire hawa. P-Funk ni kama baba yao. P-Funk ni kama kaka yao. Walitakiwa wampe hiyo heshima. Leo ukiona hawa wasanii tena wanamgombea mtoto wa P-Funk kama mpira wa kona, yani inashangaza. Unaona hawa wamerogwa, hawa ni washamba kiasi gani? Hawa watu ni wapumbavu wa namna gani? Huyu ni mtoto wa baba yao, ni mtoto wa kaka yao, ni dada yao, ni mdogo wao Paula. Inakuwaje leo wamekaa hivi wanamgombea huyu mtoto kama vile kitu gani? Kama Paula ndio mtoto mzuri kuliko wote nchini. Nchi hii ina watoto wazuri, na nakwambia wakisema watoto wazuri 100 wakutani jangwani, Paula haendi. Nchi ina watoto wazuri, lakini wazazi wao wamejua namna ya kuwalea, namna ya kuwatunza.
Kuwafundisha maadili. Watoto wanafundishwa mambo ya dini. Dini inasaidia sana kumfanya mtoto. Sisemi dini ya Kikristo, mi nasema dini kwa sababu mbinguni hakuna dini. Mbinguni Biblia inasema heri wenye moyo safi, Mathayo 5:8, maana hao watamuona Mungu. Huu Uislamu na Ukristo, hizi ni dini tu ambazo ni ustaarabu wa kwenda mbinguni kumtafuta Mungu. Nazungumzia dini, uwe Muislamu ama Mkristo. Ukimfundisha mtoto misingi ya dini yako akaishika, ile hofu ya Mungu ikaanza kukaa ndani yake kuanzia asubuhi. Unaona, mimi yule mwanangu Ronaldo alipokuwa huko kwao, walikuwa wanampeleka msikitini, mambo ya madrasa na nini. Saizi nikifika nyumbani usiku anapiga ibada kama kawaida, kwa sababu nimeona kabisa dini nilionayo mimi naona inamfaa na yeye. Namfundisha hiyo dini. Hawa watoto wanafundishwa kuchati tu Instagram.
Tuyache hayo kwa sababu hayo ni ya duniani, na sisi kama watu ambao tumeokoka ni tunawaombea.
Yeah. Yeah.
Mungu amesema tuwaombee.
Yeah.
Hiyo ndio kubwa, huwezi kumsema kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika, hata mimi na yeye hatujakamilika. Kwa hiyo wakati fulani tunatakiwa tu tuwaombee ili Mungu aweze kuwarehemu, kwa sababu tunaogopa kuona kile kizazi kikija kuwa kibaya zaidi, kwa sababu sio kizazi kizuri.
Sahi.
Yaani unaweza kusema hey, hiki kizazi kinakwenda wapi? Tukiwa tunamalizia Jimmy, tukiwa tunamalizia hapa, naomba kujua jambo moja. Ukikasirika wewe, yani umekasirika sana, nini ambacho kinakusaidia kurudisha hali yako ya kawaida? Lakini la tatu, ukiangalia Injili kwa sasa hivi hapa, nini wito wako kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye gospel na wanatamani kumtumikia Mungu?
Nianze na la pili.
Ndio.
Nikikasirika huwa siruhusu kukasirika mpaka nikalala nikaamka. Yaani pamoja na vyote nilivyo, mimi tukigombana leo, huo ulinikosea wewe au nilikukosea mimi, kesho nitakupigia simu nitakuomba samahani kwa kilichotokea. Hayo ndio maisha ambayo niko nayo. Lakini zaidi nilikuwa kwenye, ukipita kwenye mahusiano yangu nikikasirika vitu huwa vinaisha. Yaani vinakufa, hakuna mahusiano, hakuna nini. Ni kwa sababu wenzangu hawajajua namna ya kunichukulia. Lakini mimi nikikasirika, hakuna mtu anaweza kuniambia bana hapa tulia. Kinachotokea tu ni vile mimi nimesoma sana maandiko. Kwa wakati mwingine naona hasira uketi kifuani mwa mpumbavu, naanza kujiona mimi ni mjinga. Lakini nikilala nikiamka lazima nikutafute. Na hili jambo nilijifunza kutoka kwa mwigizaji mkubwa sana Tanzania anaitwa 1112 Crowd.
Cloud.
Crowd ni alifahamika Tanzania kama mtu mkorofi. Na mimi nilifahamika kama mtu mkorofi. Kuna siku kiliwahi kunuka mimi na yeye leaders. Kilinuka sana. Yaani kilinuka sana, nilimtoa sana povu. Na sikuwa naona kama anaweza kunishinda. Kwa namna nilivyo na namna ambavyo ninaona, nikaona huyu naweza kumpa wakati mgumu. Ulitokea ugomvi mkubwa sana, watu wote walishangaa. Lakini kitu ambacho mimi ni mdogo kwake na yeye alikuwa na nafasi ya mafanikio kubwa kuliko mimi, lakini haikuisha siku alinipigia simu akaniambia, naomba unisamehe, wewe ni mjomba wangu. Kile kitu aliwahi kukifanya na kwa mtu mwingine na mwingine na mwingine, nikaona ha, kumbe hii ndio staili ya kuishi. Ona, Cloud ni Muislamu, lakini mimi nilijifunza jambo kutoka kwake, kwa sababu Cloud ameshiba mafundisho ya Kiislamu. Nikajifunza kile kitu kwamba kumbe hii ndio njia ya kuishi. Toka pale sigombani na mtu nikapitiliza. Kwa vijana ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu, jambo la kwanza ambalo nataka kuwashauri ni kwamba kwanza waokoke.
Ndio.
Kwa sababu tumekuwa na wimbi la watumishi wa Mungu wengi ambao hawajaokoka, lakini ni watumishi wa Mungu. Sasa kuna mtu mmoja akaniuliza kwamba sasa hawa watu unasema hawajaokoka na wanafanya kazi ya Mungu, watu wanapona, watu wana nini? Kitu ambacho watu hawajui, kuna siri kubwa sana kwa Mungu. Unaweza kuwa muhuni na uhuni wako, lakini watu wanapokaa, we ukaeleza ile nguvu ya Mungu kutenda ndani yao, nguvu inashuka inatenda kama kawaida wewe.
Na nikusaidie kwenye hapo.
Yeah.
Siku zote Mungu huwa hataki aibike.
Yes.
Yaani hicho naomba nikupe hiyo principle.
Yes.
Hata kama huyu mtu hajaokoka, akisema kwa jina la Yesu simama tembea, bro atatembea.
Yeah. Unatembea. Unatembea. Unatembea kwa sababu mimi na mfano mzuri, wakati navuta sana bangi.
Hataki kuaibika hata siku moja.
Siku moja nilikuwa nimevuta sana bangi. Sasa rafiki
Miaka gani?
miaka kama inaenda kama 10 hivi. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Haruna, yuko pale Mwananyamala.
Alitembea na mke wa mtu akapigwa shoti za miguu akawa hawezi kutembea. Yeye anajua mimi ni mvuta bangi, lakini akasema mimi huu ugonjwa nimepigwa, siwezi kwenda hospitali, naombeni mniletee Jimmy Mafufu. Yule jamaa, na nilikuwa na JB, unaweza kumuuliza JB atakwambia hiyo kitu. Yule jamaa nikaenda mimi, nilipomkuta amekaa hivi, nikamwambia vipi? Akaniambia kaka, nimepigwa. Umefanya nini? Nimetembea na mke wa mtu. Si nilikukataza? Kaka nisaidie, mimi najua wewe ukiniombea mimi napona. Alivyoniambia vile tu, nikaona kabisa huyu anapona. Nikamwambia una 500 hapa? Akaniambia ninayo. Nikamwambia mpe mtu anunue maji. Ameenda mtu kununua maji, wote wakina JB wapo. Ni jamaa hawezi kutembea, anabebwa. Nikachukua yale maji nikayaombea, nikasema Mungu wewe ni maji yaliyo hai, haya maji leo nataka yatende kazi kwenye miguu ya jamaa. Nikamwagia jamaa akainuka.
Na mpaka leo yupo.
Yupo mpaka leo, yuko Mwananyamala.
Yuko wapi? Naamini akiona hii atakumbuka sana.
Yeah, atakumbuka. Na unaweza hata kumpata, hata nafikiri hata JB unaweza kumuuliza, ye mwenyewe alikuwa surprised. Lakini kama hilo ni dogo, kuna dada mmoja amewahi kutoka Tanga. Yule dada alikuwa anasumbuliwa na HIV. Yaani hii ni story ya kweli nakupa. Yule dada alikuwa na HIV. Yule dada akanitafuta tena kwenye DM tu. Ni dada yuko kwenye mambo ya vyama ya Chadema. Aliponitafuta akaniambia yeye alibakwa na baba yake ndo akaambukizwa HIV. Lakini usiku akiwa kwenye amelala, akamtokea mtu akamwambia, mtu pekee anaweza kukuombea wewe ni Jimmy Mafufu. Kama hili jambo nasema la uongo, Mungu anilaani mimi na kizazi changu chote. Yule dada aliponifuata nikamwambia we, nikataja watumishi, hujawaona wakina mzee wa upako, nataka nikuombee mimi. Akasema mimi nimeota mara tatu, wewe ndio unaniombea na mtu ananiambia ili nipone lazima nikutane na wewe. Nimeuliza wakubwa Tanga, wameniambia funga safari. Yule dada alipokuja hapa nikamwombea, nikampiga sana shoti, nikamwambia nenda kapime. Yule dada kwenda kupima Temeke, ni dada ambaye alishatumia mpaka dawa, ni mtu amefika kwenye level ya kuondoka. Alivyoenda Temeke yule dada hakuna kitu. Akaenda Muhimbili yule dada hakuna kitu, mpaka leo hana hivyo virusi. Sasa unajua watu wa duniani ukiwaambia virusi vya ukimwi vinapona, watu hawaelewi.
Hawezi kukuelewa.
Hawaelewi kwa sababu unaongelea kwenye anga jingine. Lakini lile tukio hata mimi mpaka leo kila nikikaa hivi nasema da, au yule dada alikuwa hana ukimwi. Natoka pale yule dada amerudi Tanga, anaendelea na shughuli zake. Yeye ni mwanasiasa, anaendelea na siasa zake, na mimi namuonaga tu hivi kwenye majukwaa. Namuona yule dada anaendelea na mambo yake. Kama anaendelea na Mungu ni sawa, lakini yule dada alipona kabisa kabisa, kwa sababu Temeke walikuwa wanamfahamu, walikuwa akija pale ndo anaendaenda mara nyingi.
Kwa hiyo alipona kabisa. HIV kabisa.
Wakamshangaa, wewe vipi?
Na huyu dada yupo leo.
Yupo. Yaani huyu dada yupo na tunaweza kumpata.
Basi tumalizie hapo. Mimi Jimmy najua wewe ni mwongeaji mzuri sana. Nashukuru kwa time yako sana.
Asante.
Asante. Na naamini nitatafuta muda mzuri sana tufunge safari mpaka kwa Askofu Mwaisabila. Kama ni baba yako, kama ni babu ambaye baada ya yeye akazaliwa mama, ninaenda kupeleka mashtaka yangu kwako kwa babu.
Sawa. Ni babu yangu. Yeah.
Baada ya kusema haya, nakushukuru sana kwa kuweza kufuatana nasi na kupata time ya kuweza kumfahamu Jimmy vizuri, kama ambavyo umekuwa ukiona kwenye social media yake, anafahamika kama Jimmy Mafufu. Unaweza ukaenda pale. Hata hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza kwa habari ya mtoto, unaweza kukiona pale. Hajakifuta, lakini naamini kuna siku atafuta. Kwa hiyo unaweza kwenda ukasoma na ukajifunza. Na kama umebarikiwa, komenti yako ni ya muhimu sana, iweke hapo chini. Na ukimhitaji aje next time, niambie, mimi nitamleta hapa. Mungu akubariki sana.
Chomoza, a hub of hope.